Leo na siku zinazokuja na kuendelea, kuna mwingine. Sasa ni wakati ambao yeye anataka kwenda kujifunua na kuyadhihirisha mapenzi yake juu ya maisha yako. Yeye ni Mungu ambaye anataka kwenda kujifunua na kujidhihirisha kwako kama Alfa na kama Omega. Ukiwa umesimama uweponi mwa Bwana, na kama unaweza ukapiga tokaja mbele zake kwenye madhabahu, tuimbe wimbo huu ambao Mungu wa neema atakwenda kugusa kwa namna tofauti maisha yako, atakwenda kuachilia mguso wa pekee kwenye maisha yako, na yeye atakwenda kufanya ambacho amekusudia mchana wa leo na amekusudia siku ya leo. Waimbaji, nataka mwimbo unaosema nataka nimuone Yesu. Mwimbo wa wimbo kwa nguvu na watu wote kwa nguvu, halafu huyo Yesu atakuwa hapa, atakuwa hapa kujidhihirisha. Wimbo uimbe katika roho, ndio. Yes. Tunataka Bwana tukuone mchana wa leo, tukuone kwenye maisha yetu, tukuone ndani yetu Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai, mkono wa Bwana uliyebeba majibu yako katika mchana huu ninawachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyeteswa, wewe uliyelizwa, wewe usiyetulizwa, wewe uliye katika dhiki, mkono wa Bwana upate kuwa juu yako na ukuguse kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba mahali ulipo, endelea kufungua kinywa chako mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo, maana mkono wa Mungu uko mahali hapa. Mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kukugusa, mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kukuponya, mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kukusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, njia iko bahari inayokuzuia usiendelee, na wengine mko hapa mmejaribu kutumia njia za mkato ili mvukie upande wa pili, lakini imeshindikana, na Bwana ananiambia kwa mkono wake anapasua hiyo bahari mchana wa leo. Ramashakataka ripa ya mandara bosheke rima masheke ya bataka ya manda. Kuna watu nasema sio mimi, ila ni yule ambaye alikuwa pembeni yako, lakini Bwana Roho Bwana anaambia kuna watu sio nyie mnaopita, bali ni watu wenu, watoto wenu, watu wenu wa karibu wamejaribu kuonyesha namna ambavyo njia imekuwa ngumu, mambo hayaendi, hakuna pa kupita, na kila wakijaribu kujipenyeza bahari inaomeza. Na nafasi ya kuja kabla sijaomba rita ya mashekeyata rikakarabashakayama lipapasakatata yamandagagagaga rabajaga yamandarabu yamajagagaga rimamataka yamandarababa. Mkono wa Bwana ulionituma siku ya leo, mkono wa Bwana ulioko kwenye ibada hii asubuhi ya leo na mchana wa leo, mkono wa Bwana uliopasua bahari ya Shamu, uliokuwa pamoja na Musa mtumishi wake, ninataka kutangaza juu ya hiyo bahari.
Iliyokuzuia, iliyokukamatia vitu vyako, iliyokutangazia ngome, iliyofanya ukazunguka katika kila eneo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, inua mikono yako kwa Bwana, inua sahihi. Rima mashakakaka rima masheke ya mandarabo rima mashaka ya mandaramama, katika jina la Yesu, sahi kwa jina la Yesu, ili kila bahari iliyoko mbele yako Bwana ipasue, Bwana ikaushe, na njia yake ipatikane katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Yes, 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 ninapasua, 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 ninapasua hizo kuta za bahari, ninazipasua mchana leo, ninazipasua mchana leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, zipasuliwe, zipasuliwe katika jina la Yesu. Malango yako yafunguke, maana malango ya njia zako yapate kufunguliwa, yapate kuachiliwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Bwana, moto wa Bwana wenye kupasua, wenye kuondoa kila kikwazo juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mamlaka ya kifalme ikutengeneze njia rila bosiki rima matakayama lipakayamaka, hiyo bahari, hiyo bahari iliyosimama mbele yako.
Niyaseme alafu tuwe na muda mchache sana. La kwanza, nikiwa bado naomba hapa, nimesikia kabisa sauti kwa nguvu inaniambia kuna watu hamkuja hapa, hamkuja hapa na mna vita makazini kwenu. Kuna hali fulani hivi ya vita imechipuka kwenye kazi zenu, lengo inataka kukuweka pembeni, na mko na hamkuja hapa. Watu hao Mungu anawataka, lakini si tu wale mlioajiriwa, hata wale ambao mko kwenye ajira zenu binafsi, kuna hali ya vita. Ni kama meza unaikalia, alafu kuna mtu anakusogeza pembeni, alafu anakalishwa mwingine. Hii kitu ni kitu ambacho iko serious na wala sio mchezo. Ikiwa hapa naongea, Mungu alikuwa ananiambia kwa nguvu. La mwisho, wakati naomba tu tutaomba kwa ajili ya Gideon Choir. Hiki ni kitu kiko serious kabisa. Nimeona kwa sababu nyinyi mnasimama madhabahuni, wakati nazungumza neno la bahari, nimeona watu wengi wakiishia kwenye bahari, wanakuja kwenye hii huduma kwa maana ya madhabahu hii kupitia uimbaji na kupitia Gideon Choir, lakini wakianza safari kwenda kwenye kilele ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kwaya, wakikutana na ile bahari, wengine imekuwa ikiwameza na wengine wakiwa wamekuwa wakiishia hapo na kurudi walipotoka. Nataka tuombe kwa ajili ya watu hawa ili ile nguvu inayozuia wasitoke kiwango hiki na kwenda kiwango ambacho ni kilele cha Bwana, na watu wanaoishia hapa ambapo shetani anawaonyesha ukubwa na nguvu ya giza inavyotenda kazi juu ya madhabahu na kuwafanya watu wengi washindwe kwenye level. Ndio maana wengi wamekuwa wakirudi nyuma. Tuikatae. Inua mikono yako kuelekea, na nyie mtanyanyua mikono. Na kuna watu huduma zenu baada ya leo zitaanza kubadilika. Karabosheke. Hiki ni kitu ambacho nimekiona, wala sio sitaki kutengeneza maneno yangu. Kama unaweza kupiga magoti, pigeni magoti. Karaboshakayama rima masakakakaraba. Bwana Yesu, wakati umeandaa mkakati wa kuwatoa Israeli kwenye nchi ya Misri kuwapeleka Kanaani, ndani yao ulijitengenezea watu wako, watu ambao walikuwa ni kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya vinubi, kwa ajili ya nyimbo, kwa ajili ya kila iliyo sauti yako, kwa ajili ya taifa lako na watu wako.
Ndio maana tunaona ulipowavusha bahari ya Shamu, waliimba kwa vinubi, waliimba kwa zeze, walipiga magitaa, walifungua vinywa vyao wakasema, ee Yawe, ni wewe uliyetuvusha mpaka sasa. Walikushangiliza kwa ajili ya taifa lako, na taifa lako likakutukuza, na nyimbo za ushindi zikaenea kila mahali zikasikika. Sasa ni zamu ya Gilgali. Uliumba kabla ya mtumishi wako Sentozi, ukasema nijitengenezee taifa langu kupitia madhabahu ya Gilgali, nijitengenezee kabila langu, nijitengenezee watu wangu, nijitengenezee watumishi wangu kupitia madhabahu ambayo ulimwamini mtumishi wako Sentozi, ukaichagua kwaya hii kuwa sehemu ya madhabahu. Wawe wanaimba watu wanapona, wawe wanaimba watu wanabarikiwa, wawe wanaimba watu wanapokea baraka. Baba, bahari ya Shamu imeinuka kwa wengi, imeinuka kwa kila moja moja. Wengine wameacha kwa sababu wameona hakuna mahali panawapa nafasi ya kuendelea, wameona hakuna mahali panawapa nafasi ya kuendelea kuimba. Yesu uliyekamata wana wako wa kwanza Walawi, Yesu uliyehudumu na watu wako wa kwanza kama taifa lako, tunaomba sasa tukukabidhi watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatia mafuta mabichi, mafuta ya neema kuendelea mbele, mafuta ya neema ya kukutukuza, mafuta ya neema ya juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bahari isiwe tishio tena kwao, madhabahu zenye kuleta ushindani zisiwe tishio tena kwao, kwa jina la Yesu. Sauti za bahari zinyamaze kimya kutokea leo kwa jina la Yesu ya hai. Baba, tunaweka kwako na kila atakayekuja aione Kanaani kwa jina la Yesu, amen.
Nitatumia muda mfupi kuhubiri na tutamaliza kwa wakati. Ni Mungu mwenyewe. Mungu awabariki, asanteni. Mwende na neema ya Bwana, wapigie makofi wanapoondoka. Kitabu kile cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi sura 16, tutasoma mstari wa 15 mpaka 30. Haraka haraka hapo, Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi sura 16, 15 mpaka 30. Tumefika? Kama umefika, twende pamoja. Okay, kabla tujasoma naomba nikutajia maandiko ambayo hatutasoma yote, lakini yaandike. Andika tena hiyo hiyo Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza mpaka 23, na kile kitabu cha Isaya sura ile Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Tutasoma maandiko mawili. Tutasoma ile Waamuzi 16 15 mpaka 30, na nitamaliza na ile Hesabu 21 4 mpaka 9. Tusome. Biblia inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi roho yake, ikazikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyo moyoni mwake. Kama unaweza kuona hiyo Biblia kama ni ya kwako, weka pale kaalama moyoni mwake, alafu wewe utasema moyoni mwangu. Nadhani umeweka. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Turuke kwa sababu ya muda, Twende ule mstari wa 23 turukie hapo. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui yetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Tuishia hapo. Haya, Hesabu, naenda haraka haraka, kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 21 na mstari wa 4 na wa 9. Kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 na wa 9. Tumefika. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai, chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Mungu, kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, ili itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Baba Mtakatifu, katika mamlaka ya jina lako tukuite tena kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu akalifunue liwe wazi kwenye fahamu zetu, kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Nataka leo kufundisha ama of course sina neema ya kufundisha, nataka kuhubiri. Sababu nikisema nafundisha nitaenda vipengele kwa vipengele. Sina neema ya kufundisha. Hiyo neema anayo baba yetu askofu. Somo linaloitwa asili na chimbuko la nguvu za Mungu huanzia moyoni mwako na kuchipukia nje. Narudia, asili na chimbuko la nguvu za Mungu huanzia moyoni mwako na kuchipukia nje. Umemaliza? Mambo ya kuzingatia. Unaweza kaandika A au moja, vyovyote vile, moja au A. Moyo wako umebeba matokeo ya hali yako ya nje. Moyo wako umebeba Matokeo ya hali yako ya nje. Yaani tunavyokuona hivyo ndivyo moyo wako unavyoonekana. Amina. Mbili au B. Hivi tu ni vitu vya kuzingatia ili baadaye nikianza kuhubiri hata nisipovisema utakuwa umevikamata. Mungu akitaka kumbariki mtu huanza na kubariki moyo wake. Mungu akitaka kubariki mtu anaanza anabariki ule moyo kwanza. Moyo ukiharibika na vitu vyote huharibika. Moyo wako ukiharibika, tegemea vitu vyako vyote kuharibika. Hakuna atakayeokoa kitu chako hata kimoja. Hakuna atakayeponya hata nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimemaliza kuandika, sasa nihubiri. Dakika chache ninazo, tajitahidi nihubiri. Nimemaliza kuandika? Amina. Kitu ambacho nataka kwenda kusema ama kuhubiri ni kitu cha msingi sana ambacho kila mwamini ni lazima akijua na kukielewa. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote kwetu, jambo la kwanza analoshughulika nalo ni moyo wako. Ndiyo maana ili akupate wewe au alipate kanisa na watu wake, alianza kwa kutoa maisha yake ambayo aliyatoa kupitia Yesu. Na Yesu alichokitoa sio maisha, alitoa moyo wake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana iligharimu uhai wake ili alipate kanisa. Iligharimu mateso ili alipate kanisa. Iligharimu nafsi yake ili apate mwili wake ambao ndani ya ule mwili moyo ulikuwa umeharibika. Yesu hakuja ili aipate hii miili yetu. Yesu alikuja ili apate mioyo iliyoharibika. Yesu alikuja ili ashughulike na nafsi ambayo imebeba hali yake ya kiungu iliyokamatwa. Nisikilize vizuri. Ukisoma Biblia vizuri, Daudi wakati anataka kwenda kupigana na Goliath, jambo kubwa watu hatulioni alilizungumza, lakini alizungumza kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Na leo nataka nikwambie, alisema hivi, akawaambia wale watu pamoja na mfalme, asizimie moyo mtu awaye yoyote. Maana yake alisema watu hawa mioyo yao imeraruliwa, mioyo yao imeharibika, mioyo yao inavuja damu, mioyo yao imejaa machozi, mioyo yao imejaa dhiki. Na mimi nimekuja nataka niwaambie wao pamoja na Sauli, kipindi hiki asiwepo wa kuzimia mioyo, kwa sababu yuko mtengeneza mioyo na anaenda kutupatia ushindi. Na mchana wa leo, na mimi Bwana amenituma nikwambie kwamba hata kama shetani amejaribu kukufanya uzimie, hata kama shetani amejaribu kukufanya uchoke, zamu hii mioyo inainuka tena ili tumwandame Bwana, ili tumuone yeye aliyetuita kwa jina lake. Haleluya, haleluya! Ngoja nikwambie leo, matendo mabaya ya uharibifu hayaanzii popote, yanaanzia kwenye moyo. Ili dhambi ichukue nafasi, lazima moyo uharibike.
Lazima moyo uzungukwe na uharibifu, na ndio maana ngoja nikwambie mchana wa leo, wale ambao mioyo yao haijaharibika hawajawahi kuwaza kutoa talaka, lakini mioyo yao iliyoharibika wanakimbilia kutoa talaka wakiwaza kwamba ndio majibu. Mioyo ikiwa salama, ndoa ziko salama. Mioyo ikiwa salama, biashara ziko salama. Mioyo ikiwa salama, huduma ziko salama. Leo tunagombana kwa sababu mioyo imeharibika. Tumeondoka kwenye asili ya nguvu zetu. Asili ya nguvu zetu ni kuwa na moyo safi, maana wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Maana wenye moyo safi ndio waliobeba mapenzi ya Mungu. Maana wenye moyo safi ndio waliobeba baraka. Maana wenye moyo safi ndio waliobeba lile kusudi la Mungu aliye hai. Haleluya! Unaelewa nachokisema? Nisikilize. Shetani akitaka kupiga mtu hapigi chochote, anapiga moyo. Haleluya, haleluya. Asili na chimbuko la nguvu zako linaanzia kwenye moyo. Haleluya. Ukiona mtu amekwazika
kiwango kisichoweza kusamehe, huyo moyo umeharibika. Wamegoma. Narudia tena.
Ukiona mwamini amekwazika kiwango cha kutokutoa salamu ya Bwana, jua sio yeye, moyo umeharibika. Unahitaji maintenance, unahitaji kufanyiwa maboresho ili moyo ukipona, haleluya zinatoka, Bwana asifiwe zinatoka. Unawezaje kugoma kutoa salamu ya Bwana moyo ukiwa salama? Unawezaje kunipita usinisalimie wakati moyo wako uko salama? Maana tulio na mioyo salama tunaambiana hai, waenda mbinguni, Yesu anakuja. Ndio tulio na mioyo salama. Nisikilize leo nikwambie, mahali ambapo moyo wa mtu ulipo, Biblia imesema ndio hazina yake ilipo. Ukiona mtu anakuwa ana kaupande kake, fahamu ndio moyo wake ulipo. Tukikugusa kwenye moyo utapiga kelele tu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu hakuja kununua jina, Yesu hakuja kuokoa jina. Jina nililonalo mimi Yesu hakulijua wakati anakuja. Jina nililonalo mwinjilisti hapa mbinguni halikuandikwa wala halikuwepo, ila moyo wake ulikuwepo unavuja damu, ila moyo wake ulikuwepo unavuja machozi, ila moyo wake ulikuwepo umebeba magonjwa. Ndio maana mwanaume akasema, siendi kwa ajili ya jina, ninaenda kwa ajili ya moyo wake. Siendi kwa ajili ya jina, naenda kwa ajili ya magonjwa aliyoyabeba. Moyo ukiharibika, magonjwa yanashamiri.
Nisikilize vizuri. Nilikuwa hapa Ijumaa nikawa nawaambia watu kitu kimoja ambao ni ufunuo, watu ioni. Kaambia hivi, kwa tunazungumza nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu kuhusu malango. Kaambia hivi, kilicholaani Kaini sio ile ardhi, kilicholaani ni ile damu iliyoingia kwenye ardhi. Narudia tena, kilicholaani yule Kaini baada ya damu ya ndugu yake kumwagika juu ya ardhi,
na ardhi ikapiga kelele ikasema, mbona tumepokea damu isiyokuwa na hatia? Mbona tumepokea damu isiyokuwa na mgogoro? Kwa nini imekuja kwetu? Ndipo ile damu ikapiga kelele, haikuishia kwenye ardhi, ikapiga kelele na mbinguni. Mungu naye akakasirika akasema, kwa maana hiyo, ewe Kaini utalaaniwa. Haleluya!
Lakini kipindi wanagombana, sikiliza, kipindi wanagombana na ndugu yake, Mungu anamwambia Kaini, wewe tengeneza tu mambo yako, kama nilivyombariki Abeli na mimi nitakubariki. Wewe mliko pia Jumanne nilisema jambo hilo. Ngoja nikwambie, usipokubali kutengenezwa moyo, sawa? Usipokubali moyo wako kutengemaa, usipokubali moyo wako leo kuponywa, hata kama utaenda kwenye maombi ya siku 7, moyo kama hujapona hakuna majibu.
Amina.
Wamegoma.
Moyo usipopona, moyo usipokuwa salama, hata kama utaniletea sadaka ya milioni 1 ukasema mtumishi wa Mungu, omba kwa ajili ya hii sadaka ili nibarikiwe, kama moyo bado ni mbaya, hiyo sadaka ni kazi bure. Aya, unataka kuelewa anachozungumza? Nenda mahali ambapo Yesu amekaa madhabahuni, anapokea sadaka. Watu maelfu wakamwendea, wakatoa sadaka zao. Mwanamke ameshika senti 2 akatoa, kwa sababu zile senti 2 zilizoshika moyo zilikuwa zinatafuta mbarikiwa. Zile senti 2 zilizoshika moyo wa mama mjane zikapiga kelele zikasema, huyu ndiye aliyegusa moyo wa madhabahu. Nisikilize jioni ya leo, huduma yako ikigusa madhabahu, huduma yako ikiambatana moyo wako, maanake maisha yako lazima yageuze. Hakuna mtu aliye na moyo mzuri atakuwa na huduma mbaya. Hakuna mtu ana moyo mzuri atakuwa na migogoro na magomvi. Wote wenye mioyo iliyotetewa na Bwana, iliyobadilishwa na Bwana, mambo yao yanakuwa sawasawa na Kristo Yesu. Sasa wewe anza tu kutuambia Mungu hahukumu kama wanadamu. Mungu naye anahukumu sana jicho tunavyoona sisi, na Mungu naye anaonaga hivyo hivyo. Hivi umpendi mganga wa kienyeji, utaenda ukamsalimia? Maana moyo wako si umegoma kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa kwa nini matendo ya mganga wa kienyeji uendelee kuyasema ni mazuri? Biblia imesema, mnisikilize vizuri dakika kama chache kama 10 hivi. Wachawi sina wa nini nini wote ni nje kule. Sasa wewe unataka na uchawi wako tukuhurumie ili iweje? Mioyo imegoma, na mioyo yetu ikigoma maanake Bwana kagoma. Kama ni mwasherati, mioyo imegoma na Mungu naye kagoma. Kama ni mzinzi, mioyo imegoma. Tupishe kwanza, tengeneza moyo. Kwa sababu una hela nyingi, una baraka nyingi, moyo wetu umegoma. Tengeneza moyo. Jamani, mimi nahubiri tu leo, alafu baba ataendelea na kanisa lake, sawa? Yuko pale juu. Nahubiri tu leo, alafu baba ataendelea na kanisa lake. Ya tu moyo kigomo, usinilazimishe ukubali. Bwana asifiwe sana. Maana chimbuko la nguvu zako ni kwenye moyo wako. Yale matendo unayoyaonyesha ndiyo moyo wako unavyozungumza. Maana siri za Mungu zinakaa ndani ya mioyo, hazikai kwenye mavazi. Ndiyo maana Biblia inasema wakati anamtafuta Sauli, alipokutana naye kwenye njia panda, akamwambia kama hali nikutengeneze. Moja ya jambo alikuwa analifanya Mungu ni kumtengeneza Sauli aache kuchinja, awe mchinja watu wa kwenda mbinguni. Matendo yote ya dunia yamondoke Sauli ili twende naye kule juu. Maana mtu aliyepo ndani ya kanisa, matendo yake yanatangaza aliye juu, na kwa sababu yanatangaza aliye juu, kazi za ufalme wake zinathibitika kutokea moyo wake, zinathibitika kutokea anavyoonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nianze na hiki. Israeli wakaambiwa, mtapita njia ndefu, hamtapita shortcut. Ipo shortcut mtatumia tu siku kadhaa muingie Kanaani, lakini mimi naitafuta mioyo. Kaambia mtapita mvuke bahari ya Shamu. Alipowapitisha kwenye bahari ya Shamu, sikia sasa tulichosoma hicho hesabu. Walipofika katikati, wanakula tu chakula kimoja, majitu yakaharibika mioyo. Sikiliza, mioyo iliyoharibika. Bwana asifiwe sana. Moyo ukiharibika ndio migogoro inakuwa mingi makanisani. Mioyo ikiharibika, waimbaji watapigana hata hawataki, maana mioyo imeharibika. Aliye na moyo wa Bwana, hata akiona mtu anaimba na mapepo anatoka, atasema namuona Bwana kwa ajili yako, na wala hawezi kutengeneza vita. Ukiona mtu anamtengenezea vita,
Pastor Shedrack akijua moyo umeharibika, haijalishi mchungaji ama sio mchungaji, moyo umeharibika.
Watu wanasema nipe na maandiko, nenda kasome kitabu cha Samuel. Biblia inasema moyo wa Sauli ulipoharibika akaanzisha vita na Daudi. Kwani ni uongo?
Tena tu vita, akamtafuta amuue ili nafasi yake isiondoke. Ndugu, unapotafuta my position, utafuti tu nafasi, unatafuta moyo wangu, na mwenye moyo kama hajakupa huwezi kuupata. Ndugu yangu, unapotafuta afya yangu unatafuta moyo wangu. Mwenye moyo kama hajakupa huwezi kupata afya yangu.
Shetani, listen. Shetani akikutafuta wewe hatafuti hili likablasha, anatafuta moyo. Kama Mungu hajatuweka tiki, wale wanasema tunafanya nini? Hivyo hivyo.
Kama Mungu hajaweka tiki, huu moyo hupatikani. Na leo nimekuja kusema kila moyo ulionaswa na magonjwa, tunawaambia moyo sio asili yako, asili yako ni uzima. Kama kuna moyo umemezwa na machozi, tunatangaza mchana leo, asili ya moyo sio machozi, asili ya moyo sio aibu, asili ya moyo ni amani pamoja na Kristo, asili ya moyo ni uzima tele pamoja na Kristo, asili ya moyo ni mafuta ya mabikayo, asili ya moyo ni amani ya Bwana, asili ya moyo ndiyo Bwana anayoulizia.
Sikiliza, moyo wa kanisa ukipona, hakuna kuambiana twende kwa Bwana. Leo tunawatumia mpaka message twende kwa Bwana na hamtaki kuja, mioyo bado ina shida. Anasema ah, Pastor Shida anaongea maneno magumu. Mioyo. Haleluya.
Moyo wa Daudi ulipopona, sikiliza kama aliposikia ndugu zake wanateseka, Biblia inasema akiwa anaua dubu na simba kama wakati anaua, moyo wake kwa sababu umebeba kusudi, akasikia ndugu zake wanateseka, akasema sitakaa mpaka ndugu zangu waache mateso. Awepo mwamini mmoja ndani ya kanisa aseme sitanyamaza mpaka tuvuke ng'ambo ya pili, tuone uzima katika Bwana, tuone Bwana akitushangiliza. Huyo ndio moyo wa Bwana.
Mambo ya kusema ona kanisa linaisha, wewe unafanya kazi gani kwenye moyo wako? Umechukua hatua gani? Jamani, nimemwambia leo nahubiri afu bishop atakuja kumaliza na dakika 5 malizia. Nimalizie na haya niliyoyasoma. Biblia inasema Samson baada ya moyo wake kumpa nani? Delila. Ukisoma ile mistari kuna mahali Samson kabla hajanyolewa nywele alikabidhi moyo kwa Delila, sio mwili. Someni maandiko vizuri, watu wa Mungu. Mimi nakuletea vitu ambavyo vya level ya kifunuo. Biblia inasema ndipo, kwa sababu ndipo akamwambia mambo ya moyo. Kabla hajamwambia mambo ya moyo wake, nguvu hazikutoka. Ukimwambia Mungu mambo ya moyo wako, lazima ajishughulishe.
Ukimwambia shetani mambo ya moyo wako, lazima akae pembeni aseme hii sio mali yangu. Samson akamwambia,
Na alipomwambia Delila akaita upesi wembe, akakata nywele, kwa sababu siri imefichika kwenye moyo, nguvu zikaondoka. Sikiza kilichotokea, na ndio kwenda kumaliza nacho. Amenyoa nywele, it is okay. Wamekamata ni sawa, umeelewa vizuri, wamefunga pingo ni sawa, lakini hawakupola moyo. Haya ya
shetani afanye anavyofanya kama moyo, lakini kwa sababu hajapola moyo, tunainuka tena katika jina la Yesu. Shetani ajizungusha afanye sakati zake, kwa sababu hajaondoa moyo ndani yetu, tunainuka tukawa mioyo iliyo imara kama alivyoinuka Samsoni. Samsoni akainuka akasema, kwa sababu nywele zangu zimeanza kuota na moyo wangu umejaa wema wa Bwana, nainuka sasa kwenda kuwaonyesha Wafilisti na miongoni wao hawana nguvu mbele ya jina la Bwana.
Mchana wa leo, hata kama shetani ametupiga kwa fimbo 10 tukubali, lakini tunainuka kwa jina la Bwana. Mioyo yetu imejaa matumaini, mioyo yetu imejaa neema, mioyo yetu imejaa nguvu, mioyo yetu imejaa amani yake, na tunatikisa kila ngome, na tunatikisa kila mamlaka, na tunatikisa kila ufalme, ili kwamba Bwana akajipatie utukufu kwa jina lake. Simama mahali ulipo.
Haleluya. Ukiwa na tafakari, ni kweli umelia, ni sawa, lakini shetani hajachukua moyo wako. Ni kweli magonjwa yametikiswa, ni sawa, lakini bado hawajaiba moyo. Sasa una dakika mbili. Karabushiki. Inua mikono yako kwa Bwana. Kuna watu shetani amewapora watoto, lakini hajapora moyo wa mama kwa watoto. Kuna watu shetani amepora watoto, lakini hajapora moyo wa baba kwa watoto. Na kitakachookoa wale watoto ni moyo wa mama na baba. Ni kweli shetani anataka kukunyang'anya hiyo ndoa, lakini hajapora moyo wa hiyo ndoa. Ni kweli shetani amepiga afya yako, lakini shetani hajapiga huo moyo wa hiyo afya. Ndio neno ambalo Bwana ameniambia. Ni kweli watu wamepiga huduma yako, lakini nataka nikwambie hawajapiga moyo wa huduma. Ni kweli watu wamesema vibaya huduma ya Gilgali na kanisa la Gilgali, lakini moyo wa Gilgali bado upo, utaendelea kusimama. Karibu. Nataka ukiinua mikono hii, kitu gani ambacho shetani amejaribu kukipola kama kwa Samsoni? Ni adha, ni magonjwa, ni watoto, ni masomo, ni akili, ni chochote, tukipeleke kwa Bwana. Nakupa sekunde moja kufikiria, afu tuombe. Sababu ya muda wangu sitakuwa na muda mrefu wa kuomba. Nilisema namaliza sasa hivi. Yes. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, nimeshika moyo wangu ukiwa una maelezo ya kile unachohitaji. Ni kweli kuna mahali nilizimia, ni kweli kuna mahali nilikata tamaa, ni kweli kuna mahali niliogopa, lakini moyo ulibaki. Nataka Bwana, asili za nguvu zinazotoka kwako zichipuze sasa ushindi ndani ya moyo wangu, matokeo halisi ya kile ninachokitaka kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu na kwenye kila eneo ninalolihitaji kuona linapata matokeo. Kwa jina la Yesu, kila mamlaka zilizoshindana nami zinyamaze leo, sawa sawa na Goliati alivyonyamaza milele, sawa sawa na Dagoni alivyoanguka mbele ya Israeli. Na mimi leo Bwana ninasimama kama mtu wako, kama mtumishi wako, kwa jina